Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa visa, matukio na mambo mbalimbali. Tunaendelea sasa hivi katika Siri ya Kuzimu, sehemu inayofuata. Kama unakumbuka tulianza hapo Siri ya Kuzimu, sehemu yetu ya mwanzo kabisa. Kama ulikuwa hujaitazama basi unaweza ukarudi ukapata kuitazama nini ambacho kiliendelea katika episode za Siri ya Kuzimu. Na anayekwenda kutusimulia hapa si mwingine ni mama yake na Hasani Memba ambaye alishawahi kuingia kule kuzimu. Kwa hiyo anaelewa kila kitu, anaelewa kila kitu ambacho kimepata kutokea kule kuzimu. Mama Hasani, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya muda?
Ah, salama.
Okay, Mama Hasani, unatusimulia kuhusiana na siri za kuzimu. Mara ya kwanza tumekuja hapa ulitusimulia mambo kadha wa kadha ambayo yametokea kule kuzimu. Ukatueleza maana ya mizimu na mzimu wenyewe, ukatueleza namna ambavyo unatokea, na sasa hivi bwana, sijui siku ya leo utakuwa na jambo gani la kuweza kutusimulia kuhusiana na kule kuzimu.
Na mengi.
Yes. Mengi, basi tupe hata moja kati ya hayo mengi.
Cha kwanza ni kuhusiana na mafuvu ambayo yapo kule kuzimu.
Mafuvu ambayo yapo kule kuzimu.
Eh,
Aha. Tuna utambuzi wa mafuvu mbalimbali. Tumeona fuvu la mtu wa kale kule Olduvai, tumeona mafuvu mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea sehemu nyingi nyingi. Kwa hiyo kule kuzimu kumbe kuna mafuvu pia.
yapo ya watu ambao walishai kufa muda mrefu sana.
Aha, okay sawa. Hebu tuambie hayo mafuvu yanakuwaje?
Haya mafuvu tunayatumia sisi kama kutengenezea pete.
Mm. Mm.
Pete ambazo hizi ni za dhahabu, mnavyoziona watu wamevaa pete hizi kubwa, pete za bahati, pete za kupendwa, ndio huwa tunatengenezea.
Mm. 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 Aha.
Na yale mafuvu huwa hayabadiliki, yaani kila siku yanabaki kuwa vile vile.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe kwa mtu wa kawaida unaweza ukaingia kule usiyaone, lakini mimi nikaingia kule nikayaona.
Mm. Mm. Aha. Mm. Ah.
Na pia huwa yanatumika na watu ambao ni matajiri wakubwa au wasanii wakubwa.
Mm. Eh. Mm.
Na ndio maana unaweza ukashangaa ukamuona msanii amevaa pete, ukashangaa ile pete kavu, ile pete mbona ni ya ajabu, afu haiendani na yeye, lakini ile pete ina maana kubwa sana.
Mm. Mm.
Yaani yule hata akienda sehemu yoyote lazima akubalike.
Mm. Ah, kwa hiyo kumbe inakuwa ni pete ya nyota ya mvuto.
Pete ya mvuto au tunasema pete ya bahati.
Ah.
Kwa anaweza akaingia hata akaonana hata na mtu mkubwa ambaye ye mwenyewe akajishangaa huyu mtu mkubwa ameonana naye vipi.
Mm.
Ile inampa nguvu na inampa kuwa na uimara.
Mm.
Ni yeye tu kuitamkia maneno kadhaa kwamba naenda kuonana na mtu fulani na akaonana naye.
Okay, sawa. Sasa kuhusiana na haya mafuvu ambayo unatuambia yapo kule na yanatengenezewa pete, ni kwamba kila fuvu ambalo linakuwepo huwa mnakwenda kwa ajili ya kulitengenezea pete au inakuwaje hapo?
Hapana, kuna baadhi ya kutengenezea yanatengenezea pete na kuna baadhi ambayo unakuta kwenye maofisi ya watu wakubwa, sitaki kuwataja, unayakuta yamewekwa mezani.
Mm. Mm. Mm.
Lile lina maana kubwa sana pale mezani kwake. Ina maana kama yeye ni mfanyabiashara, basi anaita wafanyabiashara wenzake wakubwa.
Mm. Mm.
Unaweza ukashangaa mfanyabiashara labda wa hapa Tanzania akakutana na mfanyabiashara wa Nairobi au Uganda huko kwenda kumtazama.
Mm. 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 Ukajisikia kwenda. Ah. Sawa. Napata kuelewa kidogo. Kuna msanii wetu mkubwa kabisa wa nini movie ambaye alikwisha kutangulia mbele ya haki, kama sijakosea ni 2012. Alikuwa ni msanii mkubwa mkubwa mno. Na katika ofisi yake kulikuwa kuna kajifuvu fulani ambako kalikuwa kamewekwa. Na kwa akili yangu ya kawaida nilikuwa najua ni urembo. Kwa hiyo kumbe hata kale bwana si urembo.
Kale sio urembo, kale kana maana kubwa sana.
Mm. Mm.
Yule na yule msanii huyo unayemzungumzia, na ndio maana alikuwa anakutana na watu wakubwa Nigeria, ana act na watu wa Nigeria.
Mm. Mm. Mm.
Yaani yule amesha connect nao, yani yuko pamoja na, yani ni chama kimoja.
Mm. Na
Yaani hauwezi ukafanya kazi na mtu ambaye hauko naye chama kimoja.
chama kimoja inakuwa ni ngumu.
Inakuwa ni ngumu, na ndio maana tunajuana.
Ah.
Yaani tunajuana, maanake hata wewe kwa mfano ukaja kwangu ukaomba Kazi na mimi naweza na siwezi kukupa kwa sababu wewe haupo kwenye chama changu.
Ah, sawa sawa. Okay, sawa. Sasa tunaambiwa kwamba hayo mara nyingi yanapelekwa kwenye ofisi za watu, lakini mengine yanapelekwa mikononi ambako yanatumika kama pete. Kuna kitu ambacho kinaniacha mdomo wazi hapa, swali. Binadamu tuko wengi sana duniani na mafuvu hayo kweli yanaweza yakawatosha watu ambao wana tamaa za kuweza kufanya maendeleo hapa duniani, kwamba mizimu ni mingi kiasi hicho?
Yaani yanatosha.
Mm,
Yanatosha kwa sababu ninavyokuambia kwamba yanatosha, kila siku watu wanakufa.
mm, mm,
Kila dakika watu wanakufa. Yaani sio kila dakika, ni kila sekunde.
mm,
Na pale unapoenda kumzika mtu tunaangalia yule mtu aliyezikwa, je, alikuwa kwenye chama chetu?
mm, mm,
Na kama alikuwa kwenye chama chetu inabidi tumchukue, yeye ndo anaenda kuwa vuvu.
mm. Ah.
Fuvu la pili.
Lakini mwanzoni ulituambia kwamba hawa wanaokufa ambao walikuwa kwenye chama moja kwa moja wanakwenda kuwa mizimu. Sasa kama wanakwenda kuwa mizimu, hayo mafuvu yao inakuwaje tena?
Kuna inategemea, inawezekana wewe ulikuwa kwenye chama chetu muda mrefu ukafariki.
Mm, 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 mm,
Kwa hiyo wewe unakuwa kama mzimu kule. Lakini kuna wale ambao waliingia kwenye chama, alafu walivyoingia kwenye kile chama chetu wakashindwa masharti.
mm, mm.
Kwa sababu mtu akishindwa masharti lazima afe.
Ah,
Lazima afe, na yule ambaye anakufa kabla hajatimiza ile miaka ambayo tulimwambia kwamba ataishi, inabidi yeye awe kama fuvu.
mm. Okay, sawa. Na vipi wewe umejiandaaje kuja kuwa kama fuvu au kuja kuwa kama mzimu mhenga ambao tutamwogopa kabisa katika ulimwengu huu?
Kutokana na mimi sijakosea masharti, inategemea wataniweka wapi.
Mm.
Kokote watakaponiweka niko tayari.
Ah, aha. Vipi sasa kwa uelewa wako unadhani hawa watu ambao wanageuka kuwa mafuvu kuna kosa gani haswa ambalo wamelifanya ambalo ni kubwa zaidi ambalo linawafanya hawa mafuvu yao yapate kutumika wakati wengine wakiendelea kuishi kama mizimu?
Hawa wanakuwa wamekosea masharti kwa sababu kwenye chama cha Freemason lazima upewe masharti.
Mm, mm,
Na hayo masharti usipoyatimiza lazima utapewa adhabu.
mm, mm. Aha.
Na adhabu yetu kubwa ndio pale unageuka kuwa kama fuvu.
Mm, mm. Kama fuvu. Mm, mm,
Na lile fuvu linatumika kuwapa wenzake, yani kuwanufaisha wengine ambao wanaingia wanahitaji chama chetu.
mm. Ah. Okay, sawa. Tukiachana na mafuvu ya binadamu, lakini tumeona katika ofisi za watu mbalimbali, katika maeneo mbalimbali kumekuwa na mafuvu ya wanyama. Kuna watu wanakuja kukuta wameweka ile skeleton ya uti wa mgongo wa nyoka, lakini vile vile kumekuwa na mafuvu ya mtu, fuvu la mbwa, fuvu la paka. Yale nayo yana uhusiano gani sana katika imani hiyo?
Wewe unaweza ukasema kwamba lile ni fuvu la mbwa au la mbuzi au la nyoka.
Mm, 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 mm.
Hapana, ni la mtu.
La mtu.
Ila wewe kwa macho ya kawaida huwezi kuona.
Mm,
Ila yule aliyoko nalo pale ndo anajua.
mm. Aha.
Kwa sababu kuna lingine unaweza ukaambiwa kwamba wewe tunataka umtoe
Mm, mm, mm,
mamako kafara.
mm,
Sasa lile fuvu ndo unatakiwa ulichukue lile la mamako ulifanyie biashara, yani ufanye uliweke pale mezani ufanye kama ndio biashara, yani mamako yule ndo anakuingizia wewe kipato.
mm. Yes. Mm. Ah.
Na ndio maana unakuta wengi wasanii wakubwa ambao sitaki kutaja majina, unakuta wana mapete, wana macheni.
Mm, mm. Wana mapete, wana macheni.
Unaweza kukuta msanii mwingine anavaa hata cheni 10, cheni 7, zile sio urembo, zina maana kubwa sana.
Mm, mm.
Na yule pale huwezi kumgusa.
Ah,
Ni tajiri mmoja mkubwa sana, anakuwa anamiliki pesa nyingi, lakini zile pesa anazomiliki zinatoka kule kwetu.
mm. Ah. Sawa. Na vipi kuhusiana na wachungaji ambao wanasali katika makanisa makubwa makubwa? Wengi nao tumewaona wakiwa na pete na wengine wakiwa na macheni haya, japokuwa macheni sio kwa sana sana, ila pete wanakuwa nazo nyingi sana na mara kadhaa tumeambiwa kwamba hizi pete zina uhusiano mkubwa kabisa na dini hiyo. Ina maana hata wachungaji nao wanazo pete za mvuto, pete za bahati.
Yaani kile chama chetu wanaingia watu wote, awe mchungaji awe nani, yoyote anaingia.
Mm, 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 mm,
Lakini inatokana na wewe jinsi kitu gani kilichokupeleka kule.
mm,
Kuna ukija kule labda unataka uwe tajiri, Au labda ulikuwa ni tajiri huku duniani, lakini utajiri wako hauonekaniki.
mm, Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unataka nyota yako ipande, yani kila mtu awe anakujua, wanakupa pete.
Mm. Mm. Wanakupa pete.
Kwa hiyo wakikupa ile pete, wewe unajulikanika, yani na ndio maana unakuta msanii kama msanii au mchungaji kama mchungaji anaingiza kanisa lake, unakuta kanisa linajaa.
Mm. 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 Mm.
Wewe huwezi jua labda lile kanisa limejaa vipi, lakini kashapewa pete ambayo inamfanya yeye ajulikanike kwamba mtu fulani, kanisa la mtu fulani, kanisa la mtu fulani.
Ah.
Hata kama wewe ulikuwa hutaki kuingia kwenye lile kanisa, unasikia ule moyo wa kutaka kuingia.
Mm. Aha.
Na kuna wengine wanaenda kule wanataka pesa, wawe matajiri, wawe wanawasiliana na watu ambao wenye pesa zao huko nchi za nje.
Mm. Mm.
Kiurahisi tu wanakuja kule nao pia wanapewa pete.
Mm. Aha.
Lakini ile pete huwezi kuichukua hivi hivi, lazima upewe masharti.
Ah. Ah, kwa kumbe hiyo kuzimu yenu inahudumia watu wote, watu wa nje ya nchi na ndani ya nchi.
Yaani yoyote yule.
Ah.
Lakini inategemea na unakuja kule kwa kutaka nini. Je, utajiri au jina lako likue?
Ah, kwa hiyo kuna watu wengine anakuja kwa ajili ya kukuza jina tu, hataki utajiri, hataki chochote, yani anataka tu mvuto na kukuza jina.
Kutokana na labda ana pesa, lakini pesa zake zile hazijulikaniki.
Mm. Mm.
Unaweza ukawa na pesa lakini usijulikanike kwamba wewe ni maarufu.
Mm.
Kwa hiyo anakuja kule kutafuta umaarufu lakini pesa anazo.
Ah.
Na kuna mwingine anakuja kule pesa hana, anatafuta umaarufu na pesa.
Mm. Hili ndo nalielewa sasa hivi. Ndio maana yule msanii wetu ambaye alikufa, ambaye anakuambia bwana huyu anatuambia yeye alienda kutafuta umaarufu, si pesa. Ndio maana hata katika kifo chake basi hakikuwa na pesa nyingi sana. Sasa kuna jambo jingine hapa, tunaambiwa kwamba katika huko kuzimu kunakuwa kuna watu, lakini hatujajua sasa hawa watu wanakuwa wapoje wapoje. Kwanza ni habari ya kweli au habari ya uongo? Watu wako huko?
Watu wapo, na kuna watu ambao ni wakubwa sana kule, ambao hawataki kutajwa majina na wapo mle.
Mm. Ah.
Na ni watu, kuna watu wengine ambao wanatisha wewe kwa hali ya kawaida hivi huwezi kwenda kuonana nao.
Mm.
Inakuwa ni ngumu sana.
Ah. Wanakuwa kuwaje hao watu mpaka watishe kiasi hicho mimi nishindwe kuonana nao?
Unakuta wengine yani midomo yao hii, meno yote yako nje.
Mm. Mm. Yako nje.
Au unaweza yani unamuona kabisa ni mtu lakini ana ule uhalisia wa kuwa kama mtu alishaikufa, yani kama fuvu fulani. Kwa hiyo lakini yeye anakuongelesha.
Ah.
Au saa ingine unaweza kukuta mtu macho hana, macho yote yametoka, lakini anakuongelesha.
Mm. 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 Na kuna ile issue wanasema ya mazombi, huwa tunaionaona mara nyingi sana. Hawa watu wanafanana na wale au wanakuwa ni tofauti? Mimi nimechombeza tu hilo swali.
Wale wanakuwa tofauti, mazombi ni mazombi na wale ni watu wa kawaida, kwa sababu kwanza wale ni tuseme ni watu ambao
Mm.
washamiliki hela huko duniani, washamiliki, yani washakuwa watu wakubwa sana.
Mm. Mm.
Lakini sasa wao ndo wamechaguliwa, ndo unaweza ukashangaa mfanya biashara fulani hayupo, amepotea.
Mm.
Amepotea kwa njia gani? Hajulikaniki.
Hajulikani.
Ndo anaingia kule, ndo anakuwa sasa mtu ambaye anayesaidia watu.
Okay, sawa. Kuna sehemu nilikuwa nikijifunza vitu mbalimbali. Mara nyingi huwa napenda kupekenyua vitu. Niliambiwa kwamba watu ambao wanakwenda kwa ajili ya kuweza kutafuta utajiri mara nyingi wanakuwa kuna miaka ambao wamepewa. Ile miaka ikiisha, basi wanakuja kuchukua kwa ajili ya kutumikia miaka mingine huko kuzimu. Au watu wengine akifanya kosa, basi anachukuliwa anaenda kutumikia huko kuzimu. Hao watu ambao wanakuwepo huko kuzimu wanafanana na watu hao au ni tofauti kidogo? Nilielewa vibaya?
Amna, ni tofauti.
Mm.
Kwanza kule utakavyoingia kule hupewi miaka.
Mm. Mm.
Inategemea na wewe mwenyewe.
Mm.
Je, unataka utajiri wako? Wewe mwenyewe wanakuuliza unataka utajiri ndani ya miaka mingapi?
Mm.
Ukisema ndani ya miaka 100 au ndani ya miaka 50 niwe tajiri, niwe maarufu, basi inabidi ile miaka 50 itakavyoisha jina lako litakuwa kubwa sana na utakuwa tajiri.
Mm. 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 Mm.
Lakini unabidi tena miaka 50 itakavyoisha urudi kule uwaelezee kwamba bwana, mimi miaka yangu 50 imeisha.
Mm. Yeah. Eh. Mm.
Sasa
Mm.
watakupa nani? Watakupa masharti kwamba je, unataka uendelee kuwa tajiri?
Mm.
Ndio, nataka kuwa tajiri.
Mm.
Basi inabidi umtoe mtoto wako wa kwanza au mama yako mzazi Au la, kuna kafara nyingi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi tumebadilishiwa makafara kutokana na hali ya kutoa wazazi au kuwatoa watoto imekuwa sio ngumu kidogo.
Mm. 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 Ngumu. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanaweza wakakwambia kwamba tunataka damu lita kadhaa, basi itabidi uzitafute zile damu upeleke kule ili uendelee kuwa maarufu, kuwa tajiri.
Mm. Mm. Aha. Mm. Okay, sawa. Kuna jambo jingine hapa unatuambia huko kuzimu kunakuwa kuna hao watu mbalimbali ambao wanaendelea kuishi huko. Nikikompea na watu wa kawaida ambao wanaishi ulimwenguni, mara nyingi chakula chetu inakuwa ugali maharage, ugali tembele, wali maharage na vitu kama hivyo. Wao kule wana mashamba yoyote wanalima, labda kuna mashamba ya mpunga, mashamba ya mahindi, wanayo?
Hapana, kule hakuna shamba, ila mashamba yetu yako huku duniani.
Mm. Mashamba yapo huku duniani na wao hawana shamba. Swali la kwanza, wanakula nini kama hawana shamba? Swali la pili, mashamba kama yako huku duniani, ni mashamba yapi hayo, mbona hatuyafahamu?
Nikisema mashamba yako huku duniani namaanisha kwamba kila dakika, hata hapa sasa hivi tunavyoongea, sekunde chache, kuna baadhi ya watu wamefariki.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wale wanaozikwa ndio chakula chetu sisi, na yale magari yanayopata ajali ndio damu zetu sisi, ndio chakula chetu sisi, ndio maji yetu tunaokunywa sisi.
Mm. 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 Maji ya kunywa, yes.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo anavyozikwa mtu sisi tunajua kwamba huyu mtu leo anazikwa, kwa na chakula tunachukua, tunamchukua yule mtu, na sio mtu tunachukua watu.
Mm. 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 Vipi sasa? Hao mizimu ambao wanakuwepo ni watu wazee tu, vijana tu, au na watoto wanakuwepo pia?
Ninavyokuambia kule kwamba ni rika tofauti tofauti, kwa sababu wanaotaka pesa ni wengi, wanaotaka utajiri, nikisema watu wanaotaka utajiri hususan ni vijana, nao pia ni wengi, wanapenda maisha ya haraka haraka, wanapenda nyota zao zing'ae.
Mm. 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 Wengi sana. Mm.
Na hata wasanii hawa nikisema nitaje, ni wasanii wengi sana wako kule, na sio wasanii, mpaka wachungaji wapo kule wanaotaka maisha ya haraka haraka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kule tuko wako wengi, vijana, wazee, watoto.
Mm.
Maana unaweza kukuta hata mtoto wa miaka 19 kashaingia kwenye tamaa za kutaka maisha ya haraka haraka.
Toto. Mm.
Kwa hiyo vile vile nao wako kule. Kwa hiyo nikisema swala la kule ni wengi, wazee.
Mm.
Unaweza kukuta hata mzee ana miaka 70, ukimuuliza wewe mzee unakuja kutafuta nini huku na kati maisha yashakuishia, kwambia nakuja kutafuta maisha.
Mm. Maisha.
Lakini ni wengi sana, hususan vijana, na nawasihi nyie vijana mnaopenda maisha ya haraka haraka, angalieni maisha mnaoenda nayo.
Mm. Ah.
Haya maisha ya kifrimasoni yana mwisho wake, na mwisho wake ndio kule unapokuja kukaa kuwa kama fuvu baadaye.
Mm. Mm. Aha. Mama bwana hataki kutuacha hivi hivi, anatuacha na ushauri kwamba sisi vijana tuangalie maisha tunayoendana nayo, baadaye yanaweza kuwa tofauti. Hebu tupe neno moja kwanza la mwisho kabla hatujaweza kumaliza.
Neno moja ninalowaambia ni kwamba kama umeamua kuingia kwenye chama cha Freemason, chama chetu sisi, we ingia, lakini jitahidi usije ukavunja masharti, kwa sababu masharti yake ukishavunja unaweza ukaondoka bado mdogo, hata hizo pesa hujazila au hata hilo jina halijawa bado maarufu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ushauri wangu vijana pia na washauri mpambane na maisha, msipende maisha ya kirahisi rahisi.
Mm. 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 Ya kirahisi.
Unaona vijana wenzenu wanaondoka bado wadogo, tukichukulia kama huyu mkubwa, msanii mkubwa ameondoka bado mdogo, hata watoto hana, ni kutokana na kutaka maisha ya haraka haraka.
Mm. Hana kabisa. Mm.
Na yule hakutaka maisha ya kipesa, yeye alichokuwa anatafuta kule ni umaarufu, nyota.
Na nyota.
Na ndio maana unaona hata msiba wake ulikuwa mkubwa, tulikuwepo kule wengi, tulikuwepo chama, yani kule tulikuwa chama chote kilikuwepo kule, na tulienda tukamzika, lakini yule mtu mpaka sasa hivi bado yupo.
Mm. Sana eh. Mm. Okay. Mm. Basi ndivyo anavyomaliza hivi. Haijaisha, itaendelea. Hii ni season ambayo tutatembea nayo umbali mrefu zaidi. Lengo ni kuweza kuzing'amua siri zote ambazo zinapatikana kule kuzimu. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea, basi subscribe ili uweze kuziona